Tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo kaunti zenye kiwango cha juu cha maambukizi ya HIV nchini zimeanza kutoa dawa mpya za muda mrefu za kujikinga na virusi hivyo kufuatia uzinduzi wake wa kitaifa mwezi uliopita. Katika kaunti ya Homa Bay, maafisa wa afya leo wamezindua rasmi dawa hiyo ya Lenacapavir na Cabotegravir ya muda mrefu ambazo zinatoa njia rahisi zaidi ya kujikinga kwa watu walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa HIV. Homa Bay ambayo ni miongoni mwa maeneo yenye kiwango cha juu zaidi cha maambukizi ya HIV nchini inatarajiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa na mbinu hii mpya ya kinga.
This pre-exposure prophylaxis is groundbreaking in the sense that we now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in new infections of HIV are concerned. This is also very important because the highest number of new infections is occurring among our adolescents, our young people, the future generation of our county are the ones getting the highest amount of new infections. And therefore, with this prophylaxis, we are now hopeful that we will begin to see the zero mark in terms of new infections among our people.
I wish to remind our populace that there are other infections that could be acquired that are not protected by lenacapavir, and therefore the other preventive measures, the barrier methods, and other PrEP measures need to continue.